Yo, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko vizuri. Sio leo nimepiga kanzu, ila sio Ijumaa karimu, nipiga kanzu kawaida tu. Nimekuwa nikiulizwa na washikaji zangu. Ngoja niwasalimie kwanza. Naitwa Director T-ROMMyx, usisahau kunifollow, kunilike na comment. Sababu ya kutengeneza hii video ni moja tu. Nimekuwa nikiulizwa na washikaji zangu, nimekuwa nikiuliza na washikaji zangu ofisini na mafansi wangu wanaonifuatilia kwenye YouTube channel yangu namna gani ya kuiseti hii gimbal ya DJI RONIN CS. Sasa mimi always ni mtu wa kutoa solution, nikasema anyways ni kitu kidogo kwangu, kama nyie mnahitaji mimi ni nani siwape hiyo review. So leo niko na gimbal ya DJI RONIN CS. Kwa hiyo nitaenda kuipaki na kuifunga, alafu kuna vitu vya msingi sana unatakiwa ujifunze. Sasa tuanzie na kitu kimoja. Kwenye hii gimbal nadhani kuna vitu hapa havijakamilika, vimetolewa. Kwa hiyo lakini vitu vya msingi kabisa vipo. Sijui unanielewa. Kitu kimoja cha msingi ambacho ni muhimu sana kwenye gimbal ni hii base. Muhimu sana. Kama huna hii base hauwezi kutumia gimbal hata kama unao hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwenye gimbal kuna vitu vina umuhimu, vingine havina umuhimu. So cha kwanza unachotakiwa kufanya nitakuonyesha. Kuna hii stand, wenyewe wanaita table stand. Hii ni muhimu sana kwenye kubalance gimbal. Kwa hiyo hii utaiweka hapo down, utaifungua kama hivi nilivyoifungua, utaiweka. Alafu kuna hili betri, hili ndo betri la gimbal. Kwa gimbal muda wote nahangaika, hii ndo betri yake. Kwa hiyo utaitoa hii, alafu baada ya hapo kuna gimbal yenyewe ambayo ndo hii, alafu kuna base. Hii ndo muhimu sana. Bila hii gimbal hamna kitu. Bila hii, yani kuna baadhi ya vitu kwenye gimbal vinategemeana. So tukishatoa vitu hivyo, tufunge, tuweke gimbal pembeni ili nianze kukuelezea sasa. Cha kwanza utaangalia hapa kwenye gimbal, tunaomba cameraman uje usogee kidogo ili uone kuna lock kwenye gimbal. Hii hapa lock. Sasa ukitaka kutoa gimbal, kutoa hii betri hivi, utabidi upress hii lock, lakini ukitaka kuingiza, ukipeleka huku una lock, huku una unlock. Kwa hiyo tu unlock kwanza, alafu tupachike hili betri. Na haya meno unajua kukutana hapa ndo wanakuja kufanya kazi kwenye hii gimbal. Kwa hiyo ukishaivuta hadi mwisho unatia lock. Hapo iko lock. Ukitaka kutoa ile betri kwa ajili ya kuchaji au kama unataka kutoa kuweka separate kuweka kwenye gimbal, unatoa alafu una adjust easily tu. Kisha lock, unakuja unachukua hii table stand unaifunga hapa. Ukishaifunga unakuja unaiweka hapa hivi. Hapa sasa gimbal imekuwa imesimama. Sasa hii gimbal huwa ina lock zake hapa. Umeona? Kwa hiyo utaanza kuangalia lock ziko upande gani. Unaona kama hapa chini kuna lock, unaona haiwezi kuzunguka kwa sababu hapa kuna lock, kwa unaifyatua. Ukifyatua inaweza kuzunguka kutani. Alafu hii haiwezi kuja kwa sababu ina lock. Utaangalia lock yake iko hapa. Ukifyatua na yenyewe unaona inaweza kuja, na hii pia ina lock hapo ambayo ni hii hapa. Okay, ngoja kidogo inakuwa ni ngumu. Okay, so nadhani umeelewa. So mpaka hapo unaona gimbal nimeshaifungua. Sijui umenielewa. Kitu hapa tushaifungua gimbal, iko unlock. Sasa kabla hujafunga unatakiwa uangalie hii gimbal ni ya aina gani. Hii ni DJI RONIN CS. Kuna kamera tatu hapa. Kuna Sony A7 III, kuna 5D Mark III, alafu kuna D70 hii hapa DSLR. Na kama unafunga gimbal make sure haya mamikanda kanda uyatoe. Sasa kabla tujaendelea, tunabidi tu download application ya gimbal. Tuna download vipi? Tunaenda kwenye simu. Mimi nilisha download by the way. Kwa hiyo niko nayo. Kwa hiyo mimi nitaifungua tu. Nikishaifungua nita allow kila kitu nita allow, alafu cha kwanza kabla sijafanya chochote nataka niangalie compatibility ya hii gimbal Na baadhi ya vitu vingine. Kwa mfano, hatuwezi tukasema tufunge Mark 3 au tufunge Sony A7 III au D70 bila kujua hii gimbal compatibility yake iko wapi. Nataka nisome. Kwanza nitaingia Google kuangalia. Kama uingii Google unaweza pia ukaangalia kwenye application na kuonesha DJI RONNN CS camera compatibility. Ukija wao wenyewe kwenye hii Google, DJI watakuwekea list ya kamera ambazo zinakubali. Sijui unanielewa. Utakutana na kamera nyingi sana, nyingi sana kwenye mkeka wao. So utaangalia ili iweze kukusaidia. Umeona eh? Kwa hiyo kwa Canon ambazo zinakubali ni Canon EOS M50, ni Canon M60 Mark II, Canon R zote zinakubali. Canon R kwa maana R6, R7, R ngapi? Kwenye Panasonic ni Panasonic G9, GH5, GH5S, S5 na S5 II. Kwenye Sony kuna Sony F6400 series, F6 series, A7 III, A7S, hata FX3 ziko ni compatibility na hii gimbal. Kwa hiyo kwenye hizi kamera ambazo tuko nazo hapa, kamera ambayo iko compatibility ni moja tu, ni Sony. Hii hapa Sony A7 III. Kwa hizi kamera nyingine tunaziweka pembeni ili tusije tukaua mota. Sio kama haiwezi kukubali, inaweza kukubali, lakini tunachoangalia hapa, hatuhitaji kuua mota ya gimbal. Tuko pamoja? So nitakachokifanya, nitachukua hii ni base ya tripod, naifungua ili niweze kufunga gimbal. Na ukija hapa inakuonyesha kabisa hapa ni lenzi hivyo, so heavy. Ukija kwenye vipimo, make sure usifunge funge tu, kuna hii vipimo, make sure kipimo chako kiendane na hichi hii inayokwenda. Kwa hiyo baada ya hapo tutafute coin. Ngoja niangalie hapa kama na coin ya jelo. Yes, lenzi inakaa ikae mbele hapo. Wenyewe wanakuonyesha kabisa lenzi ni huku. Alafu tukaanze kidogo ili tuzuie kushekisheki hapo kidogo afadhali. Alafu baada ya hapo tutakuja kuchomeka kamera. Tukichomeka kamera, unaona kabla tufanye chochote tumebalance. You see? Na usishangae kwa nini imeweza kubalance kwa haraka, kwa sababu project iliyopita nilitumia kushutia hii gimbal. Kwa hiyo kama unaona hapa imebalance kwa haraka, lakini umeona sijalock, ndio maana imeweza kufyatuka. Hapa chini kuna lock ambayo nitalock, lakini before sijalock inabidi niangalie kwanza ni hapo hitaji. Okay. Yes, huku imesogea kidogo. Okay, na balance kidogo. Yes. Yo, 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 yo. Hapo unaona ukipeleka huku kidogo inakuwa inazidi uzito. Ukitoa nje ina balance. Kwa hiyo unaangalia wapi ambapo inakaa sawa. Unaangalia uzito uko wapi. Usiwe mvivu kwenye hii kitu. Ukiwa mvivu gimbal itakutoa nishai. Unaona, yes. Yeah. Okay. Yes. Kidogo.
Yes. Hapa mimi naona iko sawa sawa na lock. So nikishamaliza hapo nitawasha gimbal. Naona imewaka yenyewe, imeturn. Kwa hiyo kama imeturn, ili kujithibitishia kama settings zangu ziko sawa, narudi kwenye application. Hii gimbal ina Bluetooth, kwa hiyo nakuja kwenye application yangu ya DJI hii hapa, nasema connect, enable, inanipeleka huku, nasema allow, yes. Narudi tena kwenye application, itasearch connected na test gimbal balance. Tunabidi tuangalie tuifix changamoto iko wapi. Kiweka hapo, maybe ilikuwa kwenye sleep mode. Okay, unaiamsha hapa, imekaa sawa. Unakuja kwenye kutesti kwanza, kurotate tilt yake iko slow, unabadilisha kama unataka kuweka faster. Na hii gimbal hapa nyuma ina mode. Kuna mode ya M1, kuna namba 1, namba 2 na namba 3, kwa maana M1, M2, M3. Tarudi back. Haya, ukija kwenye mota, hebu tu test auto tuone inakuwaje. Angalia gimbal inavyoshake, kuna kitu inafanya. Tuna test mota. Kuna watu hawafanyi hivi ninavyofanya, wanafanya kwa mazoea, kwa maana unaweza kuua gimbal muda wote. Mota inasema tilta, yes, iko sawa. Ni kutilt kwenda hivi ni 29%, rolling 61%, pan 61%. Tunaweza tukaweka zote zikawa ziko sawa, unaweza ukaamua. Yes, ukija kwenye charge battery iko 100%. Ukija kwenye user profile unaweza kutengeneza profile, unaangalia sasa unatumia ipi. Kwa mfano kuna M3 unaweza kuturn, kuna hii unarudisha hapo, hebu waone, rudisha kushuti hivi waone. Ndio kwenye M3, kama nataka 360, 360 ni lazima nije hapo. Kama nataka sitaki 360, kwa kuona maana naweza kuicontrol gimbal yangu kwenye simu tu. Kija M1 ambayo ni kawaida, yes. Na hizi profile ni muhimu kujua, kwa sababu kila profile ina kazi yake. So kwa maana sio kila profile tu unaweza kuitumia. Okay, ukija kwenye sawa kidogo inaletea miayusho. Na pia uzuri wa kutumia hii application inaweza kukuletea tutorial. Tutorial zake unaangalia hapo, unakuwa haikuchanganyi. So baada ya hapo ukishika, yes. Yes, twende mbele, turudi nyuma, kuzunguruka. Yes, yep. Turn. Ukiona umeweka mode kama hivi na hujui unafanyaje, kuna hii button ya nyuma na double click. Ukija kwenye double click inarudi kukaa sawa. Ukifanya ikiangalia juu, ukidouble click mara ngapi hiyo? Unaenda kwa mode. Okay. Unaona imerudi. Kwa hiyo ni make sure unapokuwa unatumia gimbal tufuate maelekezo ambayo tumepewa na wenyewe. It easy sana kutumia kwa njia ya kawaida, lakini na kama una kamera yako mwenyewe. Sasa kwa mfano kama hivi mimi nisha set, alafu naenda kwenye kazi, ninachokifanya ni kulock tu hapa. Na lock motor, tia lock kila sehemu. Kila sehemu unayojua wewe mimi na lock. Alafu baada ya hapo nazima gimbal langu. Shazima gimbal, umeona iko locked. Kwa hiyo kama nina gari nyuma naiweka tu kama ilivyo. Kama niko kwenye bodaboda naishikilia tu hivi. Nikifika pale sina haja nini, ni kuwasha. Kufika pale nabonyeza tu nawasha. Kama wewe ndo videographer mtufudenke, unawasha, unaanza kukimbizana, unaenda una shoot. So kwa leo ni hayo.
Nimekuonyesha tu namna ya kuibalance na uone the way ambavyo ni easy, ni rahisi sana. So tungeweza tukifunga Mark 3 hapo, lakini tunaua hizi mota. Unaweza ukaiweka Mark 3 ukafunga na lens ya 50, weight ni ndogo, lakini hii ni nyepesi zaidi, lakini utakuwa unaua mota. Kwa hiyo baada ya kukaa nao kabla kwa miaka mitatu, ukajikuta ukakaa nayo nusu yake, mwaka mmoja na nusu, mota inakuwa inaua. Kwa hiyo tuangalie wenyewe wanaweka list. Kama unataka gimbal ambayo inafunga kila kitu, kuna zile gimbal ambazo ziko zimeendelea zaidi ambazo unaweza kununua labda Ronin, kwa mfano kuna DJI Ronin R3S au Ronin R2S. Kwa hiyo hizo ndo unaweza kuweka kamera kubwa na heavy duty. Kwa leo ni hayo tu. Naitwa Director T-ROMMyx, I got my homeboy over there. Niko na Blaza Kipande, the guy behind the camera, the West Lock City. Ni msanii ambaye ni msanii lakini anashuti. Niko na Blaza Kipande hapa naangalia kesho kuangalia namna ya kuandamana. Kwa hiyo Blaza anaandamana kesho kama kawaida.
Tuje darasani hapa. Tuko na mwalimu wa kamera hapa akiwa anatoa maelekezo ya jinsi gani ya kutumia gimbal. Kwa hiyo tufuate maelekezo tu, apige picha nzuri, tujue kutumia vifaa vya kamera. Ni hayo tu.
Huyu ni producer mkubwa sana, producer Kipande. Producer Kipande.
Ya, kwa majina naitwa Shomari Kipande, producer wa Kipande Entertainment. Tuko pamoja, niko na mwalimu wangu hapa Trommy, tunapata darasa. Elimu haina mwisho. Asante.
Tuko na mwamba nyuma, mwamba rasa. Tuko na mwamba nyuma. Tuko na producer, karibuni kwenye ajia hata ongee nini.
Ya, ni dereva msumbufu, mzee wa mabio. Tunataka tupate darasa la kamera hapa. Karibu sana usikie darasa. Mafegi. Mafegi.
Ese vipi? Inakuwaje everybody? Mimi naitwa Morgan Kalisa Master the King Master Buffalo. Umekuwa ukinisikiliza sana kwenye YouTube channel yetu ya DNA Television. Hatimaye leo unaweza kuwa umeniona live maybe, lakini natania. Bwana, endelea ku
Cameraman unaoonekana. Bwana, huyu ndo jamaa alikuwa anapiga behind the scene.
Yes, ndo mimi mwenyewe hapa West Rock City, many people call me Drum Boy, lakini kwenye usanii naitwa West Voice TZ. So wote ambao mnaona inabidi msubscribe basi ili muweze kuhakikisha kwamba mimi naweza kwenda mjini vizuri na ngoma kali nyingi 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 kuliko maelezo. Lakini ninachoweza kukuambia kitu kimoja tu ni kwamba ni supporting na wahakikishia Diamond
Mtoto mdogo sana.
mtoto mdogo sana, ni anachokiimba kile mimi naimba mara 100, aniwezi hata kidogo.
Hakuwezi. Producer wako yuko wapi?
Nipeni support, niko na producer Bear.
Bear Beat.
Bear, huyu ndo msusi.
Oh, Bear Beat. Tuambie hapo.
Huyu ndo msusi wa vitu vyote Bear.
Kwamba
Ongea na Watanzania.
niongee nini wa Tanzania?
Kazi hizo ndugu zangu nataka zitoke.
Ah, okay. Karibuni karibuni sana DNA Studio, tunatoa mawe makali kabisa, mawe mema kabisa, vyuma kama hivyo hapo.
Huyu
Bwana funga.
jamaa bwana, ila aga akiachwa na mwanamke wake siku hiyo anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo aga mimi naomba ni mshikaji tu, yani shemeji aendelee kumsumbua, ikiwezekana amwache ili apate demu mwingine ili tufanye kitu kikubwa kikubwa zaidi.
Anaendelea kupiga matukio.
Bwana, tuko na director T-ROMMyx ambaye amekuwa kidogo atufundisha sisi kuhusiana na matumizi ya gimbal, ambao sisi ambao tuelewi namna ya matumizi ya gimbal. Kwa leo tumeweza kujua namna ya kubalance gimbal, namna ya kuliwasha, lakini pia kuloki pale endapo utahitaji kuitumia baadaye afa akatokea mtu fudenge akaharibu haribu, lakini ikiwa kwenye loki aweze kuharibu. Endelea kuwa director T-ROMMyx ndani ya studio za D&A TV.